Gilly Bonny Online TV.
Mpira kufanyaje?
Kujiandaa
Kujiandaa. So mimi sioni sababu kusema kwamba muda ulikuwa hautoshi mpaka kapelekea wao wapoteze mchezo.
mchezo.
Niseme tu kwamba kupoteza ni moja part ya game, wala haikuwa sababu. Jana USM Alger walijipanga vizuri na wametumia nafasi zao walizozipata. Sababu ukiangalia wamekuja nafasi, nafikiri inakuja nafasi ngapi? Nafasi sui tatu, sui nne, tatu tumekuja. Mbili kambani, moja kipa kasave. Kwa hiyo ina maana wametumia nafasi ambazo, kwa hiyo Yanga nao anatakiwa wajipange vizuri, mchezo wa marudiano wanapokwenda kule hakikisha kwamba wanakwenda kujitoa, unajua hana cha kupoteza. Waende wakajitoe kwa 100% na watumie nafasi watakazozipata, huenda wakabadilisha matokeo. Lakini ukisema utafute sababu tena safari hii, huo ni uongo. Kwa sababu hata mwanzo huko tulipotoka ilikuwa kama hivi ratiba, lakini watu walikuwa wanafanya wanapata ushindi.
Wanacheza.
Si tena na Simba ilikuwa juma ngapi hapo? Akicheza na Simba Jumamosi. Baada ya hapo akaenda na Nigeria, akicheza juma ngapi na Nigeria?
Mchezo Jumatano.
Jumatano. Akapata matokeo.
Habari.
Tumeona hapa na Marumo alicheza mechi ya ligi na Dodoma. Si ndio? Baada ya hapo akamfuata Marumo kule, akumpiga kwake. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa kukubali tu kwamba mpinzani alikuwa bora dhidi yangu. Na ubora sio labda mtu akuzidi sana. Ubora maana yake mtu kila sehemu ambayo wewe unategemea, mfano ukimwatake na kuzuia vizuri na akikuatake anatumia nafasi zake. Huo ndio ubora. Sio lazima mtu ummiliki sana umtese mpaka mtoboe macho, hapana. Yaani kwamba kile ambacho anachokifanya kwa siku hiyo kinakuwa kwake ni 100%. Ndio ukiangalia wale USM Alger juzi kwamba kwa Yanga wakishambulia wana block vizuri na wao wakienda wametumia nafasi zao vizuri, wamepata matokeo. Kwa cha msingi Yanga ni kujipanga tu, nafasi bado ipo, ni Jumamosi. Wache hizi lawama, hizi kelele.
Kelele.
Warudi wachezaji waangalie namna ambavyo walivyoumizwa na matokeo ya nyumbani, na waone jinsi wazao walivyofurahi wakiwa ugenini. Na wao wanaweza hivyo kwa sababu washafanya msimu huu dhidi ya Waarabu kama hao Tunisia, washafanya msimu huu dhidi ya Nigeria, washafanya msimu huu dhidi ya South Africa, washafanya msimu huu dhidi ya Wakongomani. Na maana nchi ambazo zote hizo ni imara katika soka barani Afrika. Nigeria, Congo, Tunisia, South Africa ni nchi ambazo ni imara katika soka la Afrika. Shamba mzuri, mataifa yao ambayo ni makubwa katika soka la Afrika. Na Yanga washakwenda huko washapata matokeo hizo sehemu. Tena kuanzia mbili, mwenyewe anasema 2 plus. Na maana 1-0 dhidi ya Mazembe, 1-0 dhidi ya African, 2-0 dhidi ya Rivers, 2-1 dhidi ya Marumo. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana washindwe kupata matokeo Algeria. Shamba mzuri, sababu ukiangalia ubora wa USM Alger na ubora wa Yanga au kupishana. Sisi tumeona mchezo jana, bali tu katika maeneo muhimu wenzao wamefanya kwa 100%, Yanga walikuwa na mapungufu kidogo. Kwa hiyo nao wakijipanga kama walivyojipanga wenzao, huenda ikatokea huko nao wakawa 100% kila sehemu, wakazuia kwa 100% na wakatumia nafasi kwa 100% ukapata matokeo. Kwa hiyo wasiweke doubt nyingi, watulizane, wajipange vizuri, nafasi bado ipo katika football. Kwa sababu why tunasema hii bado ipo, ameshatuonesha Yanga kama hanaweza kufanya. Yaani hatusemei kitu ambacho hakipo.
Au akitokea
Unajua kuna vitu vingine hapa unaweza kuzungumza vitu vya kwamba Mungu yupo, usimkate mtu tamaa. Yaani kwa Yanga tuzungumze Mungu yupo. Kweli Mungu yupo na anafanya kazi. Hiyo tunazungumzia kimpira. Shamba mzuri eh? Kwa maana gani kimpira? Kwamba kashaonesha Yanga hizo nchi nne kubwa namna kupata matokeo ugenini.
namna ya kupata matokeo ugenini.
Tena ana dominate game vizuri na anafunga magoli ambayo hakika sio kubahatisha. Kuna maana why isiwe Nigeria? Kuwezekana upo ni kujipanga tu na kuangalia wapi walikosea kiufundi, nini warekebishe na nini wakakifanye. Basi wanaweza mwisho siku wakatoa timu nzuri ama wakarudi na kombe kabisa hapa. Wakati mwingine kuna raha yake kombe kutoka nao mbali, watu wachinje. Unajua ile muda mwingine kutoka Mkapa kwa Mkapa mpaka hapa karibu sana. Watu wanatoka Nigeria mpaka yaani unachinja tu mwanzo mwisho.
Wakati mashabiki wa Yanga wanalalamika mvua, Julio ya kocha wa KMC sasa hivi yeye alisema kwani Waarabu walicheza kwenye sakafu mpaka walalamike.
Matope.
Una comment namna gani ukisikia watu wanalalamika bwana mvua imezingua, mvua imezingua?
Yanga alimfunga Monastir ile timu ya wapi ya Ya Morocco, si ndio? Wale wako Morocco wale.
Monastir, Tunisia,
Monastir, Tunisia, goli 2-0 hapa kwa Mkapa. Mvua ilikuwa inanyesha. Au watu wamesahau. Mvua kubwa na Yanga tena ilikuwa mechi muhimu ya kwenda robo finali. Yanga kamfunga mbale 2-0 Monastir. Kama mbili kamfunga pale na mvua ilikuwa kubwa. Wakati mwingine haya mambo haya ni nini mimi nasema ni imani tu potofu. Mfano hai, kama ukiamini mimi ili nimpate demu lazima nivae nguo nyeusi. Haiko hivyo eh? Ni maneno yako mazuri tu, lakini imani inakutuma kivaa nguo nyeusi nizo ningoe. Kumbe wakati mwingine ukienda mbali, kumbe una lugha nzuri za kumtongoza mwanamke unakuwa unashinda kuzitumia. Yani, kwa hiyo mimi siamini kwenye mvua, kwa sababu hata Waarabu nao wamecheza kwenye mvua, bali naamini kwamba siku ya jana Mwarabu walikuwa beta zaidi kuliko Yanga, na mfano hai umeona 2-1, bi maana kwamba kwenye kuzuia wamezuia vizuri, kwenye kuataki wameataki vizuri, wamepata manufaa. Kwa naamini kama ilikuwa Mwarabu aliweza kuwa beta nyumbani kwako, wao ushindwe wewe kuwa beta nyumbani kwake? Unaweza. Na ndio tukatoa mifano hapa kwa Yanga kwamba Yanga ashafanya maajabu katika hizo nchi nne ambazo ni kubwa katika soka barani Afrika, mpaka ligi zao pia ni kubwa. Na sio ligi za chini, ligi ya Tunisia ni kubwa barani Afrika, ligi ya Kongo ni kubwa, ligi ya South ni kubwa, ligi ya wapi
Nigeria.
ya Nigeria ni kubwa. Shamba mzuri. Kwa hiyo hizi imani zingine hizi ni mashabiki wazungumze. Shabiki jua hiyo sometimes shabiki anaweza kaongea lolote lile. Shabiki anaweza kafunga kwamba mimi kombe sikulitaka. Kombe gani? Kombe la mbuzi. Lakini huwezi kumsikia kocha akasema kombe la mbuzi. Shamba mzuri au mchezaji akasema kombe la mbuzi. Ila mshabiki ana uwanja mpana wa kujitetea. Anaweza kwambia leo tumefungwa leo mwanangu, yani baridi tu, si yule demu yule kaja kaka jukwani pale. Huyo ndo mchawi yule. Shabiki huyo, lakini hawezi kukati kocha kumsikia Nabi aseme tumepoteza leo. Kuna mshabiki alikaa kule jukwani nilimuona kavaa jezi nyekundu. Huyo ndo aweze kati kitu kama hicho. Kwa hiyo maneno ya kishabiki yatabaki kwa mashabiki, wacheze maneno ya benchi la ufundi na wachezaji yatabaki kwa wachezaji. Maneno ya wachezaji kwamba umepoteza, umezidiwa mbinu. Shamba nzuri, yani mpinzani alikuwa bora zaidi. Kwa hiyo nao wajipange, wakae bora zaidi katika marudiano, waachane na maneno ya kishabiki.
Sawa, umetupa madini ya kutosha. Sasa turejee sehemu moja kuhusiana na mzee wa Kudere, segment ambayo